And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Tunamaliza show kwa hivi. Huyu jamaa namuamini 100%. Usipocheka ni matatizo yako wewe. Sio kwamba hajui kuchekesha. Na wewe hatuwezi solve matatizo yako. Sisi hapa tumekuja kukuchekesha, sio kusolve matatizo yako. Naomba unielewe. Naomba tuelewane. Kuna watu mmekaa makini sana. Mkiondoka hapa mseme mbona sija nani chochote. Yaani nilivyokuja ndo vile vile. Baba, matatizo ulikuja nayo unaondoka nayo hivyo hivyo. Sisi hapa tunachofanya tunakuchekesha tu kidogo. Unasahau. Lakini ukitoka hapo nje, trust me, hujapanda lift, kodi unaikumbuka. Ni lazima. It's a must. So usikae hapo umefura kama vile mbona bado sijasolviwa nilichofuata. Hujasolviwa nini? Sisi hapa tunachofanya in fact ni kuchekesha kidogo tu. Unasahau kwa muda. Kama huna akili timamu utasema hatujasolve, ila tumeongeza siku zako za kuishi. Nipigie makofi. Pale ambapo kweli anaongea point. Kuna kakitu kanakuja kanakutekenya. Kanakwambia hiyo point, hiyo point, hiyo point. Usimame kama ulivyokuwa umesimama. Hiyo point, change the posture. No, in fact mimi na akili naongea point mimi. Sema tu bahati mbaya mara nyingi mnanikuta stejini. Na hapa kinachouza ni pumba, sio point. So unapotoka hapa unatoka umefurahi, umeongeza siku za kuishi, na tunaongeza siku za kuishi kwa kufanya hivi. Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for my brother MC Kisoli.
Iseboya alobi na bakanja.
Huyu jamaa anakajua. Aka kagemu anakajua.
Bakanja kamata kwanga e.
Ehe.
Iseboya alobi na bakanja.
Ehe.
Bakanja kamata kwanga. Bakanja, bakanja, kamata mombele.
Kuna suti hapa. Kuna suti hapa.
Longange abeti ngai njambi na ali mokristo. Likambo ya ngai na ye ekosuka pe pa njakumba. Bana na ilanga na konda loyaka toleka nsambo emila champion. Esthétique. Losako bokulaka José Ndundu. Tokoso ikula, tokoso ensanswa, toleka nsambo. Aiko nkiomba, aiko nkiomba, aiko nkiomba. Robert Lobota, Sele Bofango, Pele Mongo, Ajoli Beta, Komando Motote. Bokila Lokondo. Banda lelo yo, banda lelo yo, kanga biloko na yo, kende pana bino, aritibidi bakusia. Batata.
Wacha nifanye kazi hiyo niliyofanya nilipwe. Kucheza sijalipwa, mshikilizie brother. Kila ofisi na utaratibu wake. Wacha nivae nguo za kazi. People, wacha niwaambie, we have four types of family. Tuna nuclear family, extended family, single parent family na childless family. Lakini tuna familia moja ambayo watu wanaisahau, classic family. What is classic family? Classic family kuna baba, mama, watoto watatu na kuna gari tatu, yani ya baba, ya mama na ya familia. Na ukiuliza, mbona mna watoto watatu tu? Wakwambia we have a family plan. Sasa huwa kuna, njoo kwenye upande wetu, kwenye familia zetu. Unakuta kuna baba, mama, watoto 9, nyumba ya kupanga, vyumba viwili, wanalala kwa zamu. Ukiuliza imekuwaje? Wakwambia hey, kila mtoto anazaliwa na bahati yake. Yaani wanazaa kama wanacheza biko vile. Hawaishii hapo. Unajua watoto kutoka classic family wanakuwa vizuri kwa sababu wanakula balanced diet. Kama ni yai, anachemshwa yai lote, anafanyaje? Anapewa safi. Kama ni kuku, basi firigisi, maini, paja anapewa mtoto. Njoo kwetu. Kwanza unasikia tu jamani kuna viungo vya baba. Hii ni vya baba, naye atakula viungo vya baba? Mimi nakula viungo vya kuku.
Alafu sijui kwa nini bana. Yaani kama ikitokea dokta tena kashauri uchemshiwe yai papu, unasikia tu jamani, mtampa mtoto hicho cha katikati, hiyo la nje jeupe mtakula nyewe wakubwa. Biology ya wapi? Hiyo biology mmetolea wapi? Eh? Biology ya wapi? Lakini wacha nikwambie, mimi nilikuwa tofauti sana. Mimi kwanza ilikuwa mpaka nile either nianze kulia, nimlie sana, mama chakula, nasugua chini miguu, ama nikishaona saa 3 usiku sasa bado sijala, namwangalia mama anapika, nakaa karibu yake, afu naanza kujifanyisha nalala. Akiniangalia nafanya natulia tena, namwangalia, akiniangalia nafanya. Mamangu naye alikuwa anajichanganya, unasikia unataka kulala bila kula eh? Mpeni chakula mtoto, nasema kashajichanganya. Lakini kwa ubaya ni kwamba hata hapo kwa kiasi gani utasikia hakikisha unamaliza. Jamani, chakula cha mtu mzima hiki mama, lakini wacha nikwambie, unajua watoto kutoka classic family 3 years, 3 years kashaanza baby class. Safi, baby class 3 years. Yaani hata paka ukienda mgeni papu sebuleni, katoto kako confident. Kwanza mzazi mwenyewe yuko confident kukuacha na mtoto wake. Kwanza oh, Kevin, come and greet uncle. Anachopaina tap umekaa nako. Kenye sana kana kukuharass mgeni. Hi uncle, how are you? Mmeshaanza. Uncle, are you my friend? Talk, talk, talk. Uncle, where are my friend? Mama jikoni. Ila mimi kwa familia zetu ilikuwa mama atakiona wageni nasikia Kisoli kacheze. Anajua tukio. Anajua maana tukikitengo nasikia mimi bado sijala. Lakini isiyo hivyo tu. Unajua hata ukienda kwenye shule hizi, ukitaka kujua huyu mtoto katoka classic family, angalia adhabu anazopewa. Unajua mtoto kutoka classic family unasikia adhabu kama vile kapiga kelele. Sababu ya nini adhabu? Kapiga kelele, kaokote takataka, rudi darasani. Njoo waliotokea familia zetu. Unakuta jamaa anachimba kisiki ti ti. Unamuuliza vipi jana ndugu yangu? I say ndevu, sijanyoa ndevu. Yaani jamani mtu mzima, shule za kumuita faza. Alafu si kwa nini wewe huwa unapewaga uongozi wa chakula? Maana ni mtu mzima anajua hata kugawa majukumu watoto. Jamani kuleni hiyo meza hiyo. Jamani mgawane vizuri hizo nyama. Mtu mzima faza, ndevu zimemjaa. Lakini kuna tofauti kubwa sana ya watoto kutoka classic family na za kwetu. Unajua mtoto kutoka classic family, they have a confidence. Unajua anaweza akamfuata wazazi kama wa pap, anamwambia dad, I'm tired with school. I want to become a musician. Afu baba, afu si kwa nini? Unajua wazazi kutoka classic family, they are open minded. Unasikia, are you sure this is your decision? Nobody pursue you. Yes, dad, I just decided to become a musician. Okay. So, afu si, yani anaanza kushirikiana na mtoto. Okay, I have this my friend, he's an international DJ. I will link up with him and see how we can do it. Okay, dad, thank you. Safi. Njoo kwetu. Njoo kwetu. Mimi siku na mimi nimesema nimechoka kusoma, kwa nini? Na mchana mzee. Nikaenda pap. Nikamkuta tena mzee wangu anasoma hapo gazeti. Nikasema, shikao baba. Marahaba. Baba, nataka nikwambie kitu. Nimechoka kusoma. Unataka nini? Nataka kuwa mwanamuziki. Gazeti ikaanza kufungwa hapo. Kwa hiyo umesema nini? Nataka kuwa mwanamuziki. Unataka uwe mwanamuziki wa nini? Hip hop. Hip hop. Kwa hiyo shati sasa hapo. Umechagua muziki, si ndio? Kwa hiyo ni muziki ndio uliochagua eh? Sasa hizi bangi naenda kuzi. Yaani kipigo kilichoniathiri leo nimekuja kuwa mchekeshaji. Kwa nini?
Zetu kuna shida gani? Alafu ngoja nikwambie, watoto kutoka familia ya classic, kwanza wana uhuru. Unajua anaweza akaamka asubuhi akajiandaa safi akafuata wazazi, "Dad, I'm going out with my friends for swimming." Unasikia, "Okay, take care." Pap, anaenda. Uliza dada yangu. Ilikuwa akitaka kutoka lazima aamke asubuhi, afagie uwanja, adeki, afute vumbi, afue nguo za nyumba nzima, aandae na chai. Yaani hapo mama alikuwa anajua akiamka tu, hizi kazi zote ulizofanya leo kuna heri hapa? Hamna mama. Nimeamua kusaidia tu. Hapo alikuwa anatuacha kama dakika 10, nasikia, "Mama, nataka kutoka." Ndio maana umefanya usafi eh? Hamna. Na nilienda nika discuss past paper. Alafu hapo ndo mamangu alikuwa anamuweza. Unasikia tu, "Ah, mwanangu, jani mkajisomee mtoke katika maisha." Hapo anatoka pap, achukua marafiki zake. Sisi kule alikuwa anaenda bwawani, pap, bwawani. Alafu hivi kuwa kuna nini? Yaani kwenye hizi familia zetu ukitoroka jirani lazima akuone. Hivi kuna uhusiano gani wa maisha yetu na majirani? Shida iko wapi jirani? Yaani ukitoroka pap umefika. Yaani tena siku hiyo jamani, mimi mwenyewe nilishuhudia dada yangu alikuwa ameenda bwawani. Ana kama hapo tulikuwa anacheza cheza na maji. Alafu pembeni kulikuwa kuna vitoto kama vya miaka 4, kikubwa miaka 6. Basi akapita pale mama jirani yetu tap, akamwangalia hakumuona, akarudi nyumbani. Alafu majirani sijui wa nini, anapoanza vizuri tu. Za saizi Mama Judy. Ah, salama za kwako? Safi. Mwenyewe umekaa hapo una furaha na furaha, Mungu ananibariki. Kweli anakubariki. Hawajambo hapa. Hawajambo Judy, mzima kabisa, ameenda kwenye ku discuss past paper. Kweli. Za nini? Za hesabu. Kweli siku hizi hesabu zimebadilika kuwa maji. Anatafuta gia. Kwani mbona unasema hesabu zimekuwa maji? Yaani huko niliyoyaona. Yaani Judy huyu mtoto kwanza yuko nusu uchi. Yaani anaanza kuexaggerate sasa. Yuko nusu uchi, alafu anaogelea katikati ya mababa. Mababa yako uchi. Ndio vile vitoto vya miaka 6 vya mitaa. Mababa yako uchi imemzunguka. Yaani ana hofu anaogelea. Alafu unasikia tu, alafu bwana anaga vizuri. Mimi naomba nisiongee sana, sije nikaonekana mgomvi. Anajua ngoma aliyoacha. Shughuli unayo. Shughuli unayo. Sasa lakini wacha nikwambie, watoto kutoka classic family wako tofauti sana na sisi, sana. Unajua ukimfuata ukamkuta na mtu wake, ukamwambia, "Where do you get your girlfriend?" Akwambia, "Wait, this is my life partner. Life partner, my boo, my sweetheart. In fact, we have grown together. Since our childhood we've been together." Yaani hata kama ukimfukunyua fukunyua unakuta kuna picha zao za utotoni walisimamia harusi. Yaani they have history. Mimi nilimuuliza baba brother yangu, nilimuuliza, "Kaka, unataka kuoa? Umri wa kuoa umefika. Nataka kuvuta jiko." Nikamuuliza, "Kwa hiyo ni njaa iliyokufanya uoe?" Alafu watoto kutoka class ukauliza, "Okay, so where did you find her?" Anakwambia, "I told you we grow together." Mimi nikamuuliza brother yangu, "Kaka, umempatia wapi huyu?" Alilike picha zangu zote Instagram, nikamDM. Yaani wewe picha iki, yani alivyoanza ya kwanza ukaona anakuja. Alivyo like ya pili ukasema ehe, anajileta. Alivyo ya tatu ameshanipenda. Alivyo like ya nne, huyu ni mke kabisa. Alivyo like ya sita, ya saba, ya nane ukasema hivi, ninaoa. Akafanyaje? Aka DM. Kwisha habari. Safi. Deal done. Sasa nikageuka tena kwa wale watoto kutoka Classic Family, nikamwambia, "Okay, so when you have with your partner, what do you like to do?" Akamwambia, "We just watch movie, we go for karaoke, sometime evening walk, or sometime we play games." Safi. You see, umeona hiyo schedule eh?
Yaani wana participate. Nikageuka kwa brother yangu. Hivi brother, ukiwa na shemeji mara nyingi unafanya nini? Yaani kama akagui simu yangu basi yuko Snapchat. Nikamwambia, ah, brother bana, kuwa serious. Kwani usimpeleke hata movie? Akamwambia, ah, niliwahi kumpeleka movie sina hamu. Nikamwambia ilikuwaje? Tumeenda safi, movie ilikuwa ni romantic movie. Safi. Sasa bahati mbaya yule kijana akamcheat girlfriend wake. So unajua wazungu. Kamcheat, dem kaenda kwa jamaa anaanza kulalamika, oh, why did you do it for me? Why I'm crying? I hate you. I hate you. Kakaondoka pale slow motion. Ti, ti. Safi. Yaani unaambiwa yule shemeji yangu alimgeukia brother akasema, ole wako ufanye hivyo mimi nitakunyonga. Akasema kama ndivyo bora asiende naye sasa. Lakini nikwambie watoto kutoka Classic Family hata ukiwapa compliment wanaipokea. Anambia you look good. Anambia thank you honey. Of course without you I'm nothing. Wasichana chukueni hiyo mistari eh. Chukueni mistari eh. Lakini njoo huku mimi nijaribu girlfriend wangu. Ah, umependeza na uzuri unachangia na ujue jinsi ya kuugalamia eh. Thank you, that was my time.
Coming up after the break.
Nataka nile widi hapa mwanangu nikamalizie riwaya ya watoto wa mama ntilie.
Mimi nacheka tu. Cheka tu.